Nimekuja kusikiliza wito wako mzee.
Karibu sana bwana Joneke.
Ndio.
Kikubwa nilichokuitia hapa ni kwamba tunahitaji kuwa matajiri, na siku zote katika uhai wa maisha yetu tunatafuta pesa.
Kweli. Kweli kabisa.
Uongo kweli?
Kweli kabisa mzee.
Nchi nyingi duniani watu hawaelewani, watu wanapigana vita na nini, yote ni katika kutafuta pesa.
Sawa sawa.
Sasa hivi ninavyokuambia ni kwamba pesa ipo, tena mamilioni ya pesa,
Ndio.
na pesa hizo ni kwamba ninazo tayari, kuna sehemu mimi nimepiga, lakini sasa hizi pesa mimi siwezi kuzimiliki zikawa zangu kama nisipopata nyaraka muhimu, ambazo nyaraka hizo ndio nataka nikutume wewe uende ukazifanyie kazi nyaraka hizo zilete hapa. Yaani kama zitapatikana zile nyaraka, mimi nitakuwa na uwezo wa kupatia shilingi milioni 200 cash.
Milioni 200.
Of course.
Nilichokupendea wewe mzee, kwenye hela unaga matatizo kabisa. Na hili mimi nitaifanya hii kazi na nitaifanya kwa nguvu zangu zote.
Nashukuru sana. Na, na labda nikwambie tu kwamba kipindi hiki niko likizo, kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo kazi yako kubwa ni kuileta tu nyaraka zitakapokuwa zimefika hapo, umenikabidhi na kukabidhi keshi, sio ziko benki au ziko wapi, na kukabidhi keshi.
Mzee, mimi nakuahidi ni kazi nyepesi sana.
Eh? Na kuamini bwana Joneke,
Kama utanielekeza vizuri,
inawezekana kani simu ya pesa hiyo bwana.
nitakupigia kidogo.
Yeah.
Kijana wangu anasumbua, nimemwambia kama nakuja huku kwenye kazi ya pesa, ndio maana ananisumbua.
Okay. Wanajua kuna pesa. Watapata, watapata.
Sasa mzee, kama ulivyoniambia, kuna uwezekano wa kuifanya ukanikabidhi hiyo kazi na kufanyia bila matatizo yoyote.
Mm. Yeah. Ndio. Basi kubwa nicho, endapo utafanikiwa hilo, haina haja kuuliza. Kama utaniletea hapa, haina haja kuuliza hilo.
Mimi nakuletea mzee, nakuletea bila matatizo.
Eh?
Ni mimi tu mimi na wewe kukubaliana, ukinitumia hela ya advance na mimi nilipange na vijana wangu.
Ndio, ndio. Mm.
Baada ya hapo nitakwambia lini nakuletea hizo karatasi.
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba kuwahi kwako wewe kuleta hizo nyaraka ndio kuwahi kupata pesa,
Ndio, sitochelewa na kuahidi,
lakini pia kuchelewa kwako wewe ndio kuchelewa kupata hiyo pesa.
na kuahidi sitochelewa mzee.
Nakuamini sana bwana Joneke.
Acha mimi nende nikajipange na vijana wangu niwape kazi, alafu tena tutawasiliana baadaye kwenye simu.
Sawa, naamini mkono huu tumepeana leo wakati tunapeana malengo na majukumu, lakini tutakuja tena kupeana mkono kama huu wa mafanikio.
Kweli.
Naamini hilo.
Nashukuru mzee wangu. Nashukuru sana.
Asante bwana Joneke.
Haya, nikuache mzee.
Haya, asante. Haya.
Heshima yako Afande John.
Ya, habari yako?
Mimi leo nilikuwa na mpango wa kuitisha kikao kwa ajili ya hili swala zito la Joneki,
What? No, hapana, lakini naomba ufikirie kitu kimoja kwamba mimi niko likizo. Sasa hebu chukulia nini maana neno likizo?
Lakini nilipenda sana ukiwa kama bosi wangu ungekuwepo na wewe ingekuwa vizuri zaidi, japo uko likizo. Na kuomba, najua niko chini ya himaya yako, niko chini ya cheo chako.
No, au kwa sababu niko nyumbani. Maana likizo ni kupumzika, kupumzisha akili, eh? Kupumzisha mwili. Sasa tena mimi niko likizo, unahitaji msaada wangu. Msaada gani mnahitaji? Labda niwaambie kitu kimoja. Fanyeni kazi kwa kujiamini. Kama mnajiona kufanya kazi kwa kujiamini hamwezi, basi andikeni barua kuresign ya kuacha kazi.
Nilikuwa naomba tu, wala sikulazimishi na sikuamrishi.
Ndiyo maana yake. Sasa kama mnahitaji msaada mtu mwingine, na maana nyinyi hamwezi kazi. Yeah. Aha. Kwa ujumla hapana, sitokuwa tayari kuja huko. Niko likizo, niacheni nipumzike mimi na familia yangu basi. Hawana adabu. Haiwezekani mimi niko nyumbani. Halafu leo wananipigia simu wanasema kwamba niende kwenye kikao. Mimi nahitajika, ni muhimu sana. Sasa kama hawawezi kazi basi waache nifanye kazi peke yangu. Mbona mimi wanapokuwa likizo ninapoweka kikao siwapigi simu kuambia waje kazi? Najua wanapumzika. Sasa kikubwa kipi ambacho wao kimewashinda mpaka wananiita mimi? Basi hawawezi kazi, waache kazi. Waache kazi kuitumikia serikali.
Come down, master! Come down! Move!
Wewe ni nani? Simama! Namkimbiza yule. Uje naye hapa.
Inuka. Inuka. Mikono kichwani. Weka mikono kichwani. Tembea taratibu taratibu. Tembea taratibu taratibu. Angalia mbele. Twende mbele.
Sio mimi baba,
Sio nini?
sio mimi baba, sio mimi baba, sio mimi.
Sio nini? Vua koti.
Sio wangu, sio mimi. Ila baba sasa hii hapa hivi.
I say vua koti, utapigwa kichwa sasa hivi. Vua koti.
Baba.
Vua.
Subiri.
Tole suruali. Shika mkono. 695.
Yes.
Kazi yako.
Tuanze tu. Ya. Mr. Basa.
Yes mkuu.
Vizuri sana. Umefanya kazi ambayo katika maisha yangu sijawahi kuiwaza kama utakuja kufanya. Vizuri, umeambatana na vijana.
Ndio mkuu.
Nashukuru kutoka. Umeelewa vizuri?
Yes mkuu.
Kingine, nyaraka zipo?
Nyaraka zipo timamu kabisa.
Hebu nipatie.
Maka.
Ndio mkuu.
Mpe nyaraka mkuu.
Hakijapungua kitu?
Kila kitu kipo.
Zipo kamili.
Mcheze mchezo.
Kila kitu kimekamilika.
Ziko sawa. Safi sana.
Nashukuru.
Safi sana. Kazi nzuri sana. Tunachotakiwa kufanya sasa hivi, tunatembea pori kwa pori. Hatutatumia usafiri wa gari.
Hamna shida mkuu.
Mister.
Yep.
Tia kama hii. Nyuma yako kuna nyoka. Njoo mbele taratibu. Taratibu. Umeona yule?
Ndio nimemwona.
Inatakiwa tuwe makini sana. Ndio. Sio nyoka tu. Msitu inaelekea kuna kila aina ya wanyama. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Letu moja na tunafanya pamoja.
Ndio mkuu.
Halo, makao makuu, makao makuu, makao makuu. Gamba naongea hapa ni kwamba tumevamiwa na majambazi hadi wafungwa wametoroshwa wote na maaskari niliokuwa nao wote wamepoteza maisha. Mnaponiona hapa niko peke yangu, niko msituni hapa. Natokea Kisarawe hapa naelekea maeneo ya Mzumbi. Naomba msaada, naomba msaada haraka sana. Halo, halo. Halo, makao makuu. Makao makuu. Oh, shit.
Bwana, hii ni nguo ya mfungwa. Inaonekana kasharibu kakimbilia ndani ya msitu.
Na kitanuka kwa ukweli.
Hebu angalia angalia huko.
Maanake hii bunduki na miaka kama 20 haijapiga hata mnyama.
Sasa hii leo kasheshe.
Sasa hapa tufanye survey.
Eh.
Huku.
Wewe ingia huko. Pita hapo.
Sio peke yangu.
Wewe pita hapo.
Wewe.
Nakwambia pita hapo. Pita.
Wewe unapenda kuonyeshana bunduki.
Mimi ndio mkubwa wako, pita huko.
Lakini mkubwa huku unajua kama tunaoneana.
Wewe twende.
Wewe ukikutana nao utamweza huyo?
Sasa mbona tunakuja kuja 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 kwangu?
Huko ni shaga hili, hakufai hapa kuna
Wewe mbona unapenda kuja?
wale wakaka kumi. Kama kuni vile.
Angalia. Angalia mashine.
Wale majangili.
Majangili, sikiliza. Pita huko.
Haya mama maneno siyataki.
Nifuate nyuma. Twende. Enza, wewe simama juu. Usishike kitu. Simama juu. Yo, sogea nyuma. Sogea nyuma. Sogea nyuma. Nitakulipua. Unanijua? Hey, chukua hiyo. Chukua ile.
Oya wewe.
Wewe, sogea nyuma. Kelele. Aisee, mna silaha kali namna hii. Hii ni mjangili.
Ni kina nani kwani?
Hata sikujua.
Mkuu hao watakuwa msitu.
Umejuaje? Wewe ni mganga?
Kienyeji.
Uniform zao.
Tulizeni basi. Wekeni bunduki chini tuongee.
Ah, wapi, haiwezekani. Kwa nini uingie kwenye hifadhi ya taifa bila kibali?
Halafu
Juu mikono.
Inaonekana nguo ya huyu hapa. Huyu ni jangili.
Weka silaha chini.
Tulia hivyo hivyo.
Silaha chini. Mikono juu. Rudi nyuma. Shusha mikono chini. Nyinyi kina nani katika huu msitu?
Wakata mkaa.
Askari misitu.
Askari msitu, askari msitu.
Nyinyi kina nani?
Askari misitu.
Askari misitu.
Nyinyi mnafanya kazi gani katika huu msitu?
Kulinda misitu wote pamoja na wanyama.
Na wanyama wote.
Wanyama wote.
Tunalinda sisi.
Sisi tunaishi tunaifanya katika huu msitu. Haihusiani na nyinyi kabisa. Sawa? Ili msalimishe maisha yenu. Tunaomba muwe pamoja na sisi, tupo pamoja.
Sawa.
Tunaelewana?
Hilo hamna tatizo, hilo hamna tatizo kabisa.
Umeelewa?
Tukwambia.
Tutawapatia pesa, vile vile mtabaki na uhai wenu.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Sawa sawa. Ufupi mama we, ufupi unanipa tabu. Ufupi mama ufupi unanipa tabu. Hey. Mbona unalala wewe? Sasa uko unataka umpige nani? Wewe vipi?
Oh, nao wengine amsha taratibu. Haya. Fanya ule mpango.
Mpango gani?
Fanya ule mpango bwana.
Ah, zile hela.
Wewe una akili za kwako hizo? Eh? Wewe unafikiri ya kwako hii?
Ah, shika.
Nini?
Shika.
Ndio nini?
Wewe shika kwanza. Chukua. Unauliza nini wakati mimi nakupa hela?
Sasa hivi yaani wewe rafiki yangu katika 24,000 unaipa 4,000? Wewe kumbuka hii hifadhi ya taifa.
Kwa hiyo
sio ya kwako. Tumewekwa hapa tulinde msitu. Unaelewa? Mtu wowote hatakiwi kuingia kiholela holela humo ndani ya msitu. Umenielewa?
Wewe toka uanze kulinda hapa, kiongozi gani kaja kuletea hela?
Sio solution ya kunipa mimi 4,000. Kwani ndio mshahara?
Wewe ndio mshahara, hela hiyo. Kanywa pombe kali.
Sasa ungefanya ungenipa hata 10,000 ukabaki na 14,000.
Ah, hiyo hiyo nakutosha, baadaye nitakuongeza.
Unajua wewe usinitanie. Mimi tunafanya kazi ngumu.
Wewe unamjua yule Joke? Joke sijui Joke yule. Unamjua yule Joke aliotoa hela? Unamjua? Unamjua vizuri? Sasa mimi naenda kumwambia endelea kuchoma. Mimi ndio naenda kumwambia, nashuka kule bondeni naenda kumwambia.
Na wewe unijui.
Naenda kumwambia.
Mimi nakwambiaje unijui? Siku nitakutandika wewe hii.
Nipige simu, nipige simu.
Wacha.
Nisikilizeni kwa makini. Hili ni jeshi la polisi. Nafikiri sote ni watu wazima na tuna akili timamu. Mtu akidhalilisha jeshi la polisi hili, na wapa masaa 24, na hakikisha Joneke mmemtia mkononi. Kuna mlindwa, kuna dani. Narudia, ndani ya masaa 24 sawa na siku mbili, Joneke mmemtia mkononi. Kumbukeni anakosa mbili. Kwanza kuiba nyaraka, pili kutoroka gerezani. Imeeleweka? Kweli. Nilikwambia nitakutafuta, nilikuwa kikaoni. Haina shida, basi tuonane pale pale jioni. Haya. Pato, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kushughulikia ile kesi ya yule jamaa ambaye amemuua mkewe.
Lakini si nilikwambia kwamba leo tuna kikao?
Kweli kiongozi.
Kwa hiyo ulikiuka maagizo yangu.
Hapana, hapana kiongozi.
Wewe na mimi nani bosi?
Wewe ndio kiongozi wangu.
Okay, tuache hiyo. Umekutana na wenzako?
Nimekutana nao lakini wameniambia kwamba mimi kwa bosi kama kutakuwa na maagizo yoyote.
Wao kwa akili zao, kama wana akili kweli, inabidi wampitie Zai ili waende porini kwa ajili ya kutafuta hii nuri Joneke. Wewe inabidi ubaki hapa kwa ajili ya shughuli zako, sawa sawa? Okay. Haya, unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako.
Okay, kwa mkuu.
Eh. Habari yako mkuu?
Safi, leta habari.
Kuna habari mbaya ila kwanza kunywa maji.
Safi sana. Maji safi kwa kunywa.
Maji safi kabisa, hana matatizo.
Leta habari.
Habari ni kwamba tumepigiwa simu leo kwamba ile operation ya kuja kuwatafuta nyinyi na maaskari wanakuja kesho.
Kuna maaskari wanakuja?
Wanakuja kabisa maaskari wale waliofuzu mafunzo ya kimataifa.
Ni taarifa njema sana kwetu. Nimekuelewa. Nashukuru.
Asante.
Nashukuru sana mister.
Haina maneno mkuu.
Oya vijana.
Yes boss. Yes mkuu.
Naomba tuje mara moja tuongee.
Ndio mkuu.
Bwana, naomba tusikilizane kitu kimoja, sawa? Kuna taarifa mbaya juu yetu.
Taarifa mbaya?
Ya. Kuna maaskari kesho wanaingia katika msitu.
Maaskari?
Ni kesho, sio sasa. Umeelewa vizuri? Yeah. Mimi nakuja kutafutwa. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa tufanye kila njama tutoke katika msitu.
Sawa sawa.
Tumeelewana? Tufanye kila inavyowezekana tutoke katika msitu. Sawa? Naomba tupumzike kwa dakika moja alafu tena baada hapo tuanze safari.
Sawa.
Sawa mkuu.
Naweza mkatimka.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Yuko eh? Eh. Kwa muda kidogo. Ndio bwana nani vile?
Naitwa Tete.
Aha, bwana Tete. Hebu nipe ramani ya huko tunakokwenda na ili poli kwa ujumla.
Kuhusu taarifa ya poli na wahalifu tunapokwenda, tunapotaka kwenda.
Yeah.
Kutoka hapa tunapoongea hapa. Kutoka hapa tunapoongea hadi huko walipo wadani wa wahalifu ni kama kuna kilomita kama 20 hivi.
20.
Yeah.
Vipi kuhusu njia?
Njia ipo salama kabisa, haina tatizo lolote ile, na mara nyingi inakuwa na pilika pilika watu fulani.
Hamna njia tofauti na hiyo.
Kutoka hapa tulipo kwa kupitia njia nyingine kuna kama kilomita 17 15 hivi.
Mazingira
ila hiyo njia hii ya kilomita 20 ni nzuri, haina matatizo, yani salama kabisa, ila ndio hivyo ni ndefu.
Sasa mimi kwa ushauri wangu naona ni heri tuanze na hii njia ya mkato, sio? Kwa sababu tunapofanya operation kama hii, kwanza watu hawapaswi kujua kwamba kuna kitu kinaendelea, unajua?
Sawa sawa.
Kwa sababu operation kama hizi zinapofanyika mara nyingi zinakuwa ni secret issue. Kwa mimi nashauri kwamba tupite hii njia ya mkato, unajua vizuri, sio?
Nzuri sana.
Tujaribu kwanza kupita hiyo ili tuone tunawafikia vipi hawa watu. Nimekuja na askari wengine, unafikiri umeona?
Nimeona vijana kama 4 5 hivi.
Ya, wale ni special force ambao wamefuzu mafunzo na wako tayari kwa ajili ya shughuli kama hizi.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano wako, wewe unalijua vizuri ili poli na upo huku unafanya kazi zako huku. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri kama utashirikiana na sisi vyema.
Tutashirikiana vizuri kwa sababu na mimi na kijana wangu nadhani unamuona hapo nje.
Ni Haina shida.
wote. Haya.
Shukrani sana bwana Tete. Shukrani sana. Ushirikiano wako ni muhimu sana. Tuone jamaa. Pale. Ndio. Huyu bwana anaitwa Bwana Tete. Ndiye kiongozi wetu wa maeneo haya. Yaani yeye anajua vizuri kwa sababu shughuli zake anazifanya maeneo haya. Ni wenyeji wetu ambao wanajua vizuri mapoli haya yalivyo. Pamoja na mwenzie huyu Bwana Ngoka, eh? Bwana Ngoka yuko maeneo haya. Sio eh? Basi tutafanya nayo kazi vizuri kwa ushirikiano ili tuweze kuwatia nguvuni hawa mabwana.
Tunaelewana vizuri?
Sawa sawa.
Basi kwa leo tupumzike. Au sio? Karibuni kidogo. Kidogo. Kama tulivyoongea tutaondoka na jamaa. Tutaanza kule kama tulivyopanga. Mwendo ni ule ule.
Sawa.
Sio?
Ndio.
Nakumbuka ile kazi ya kule juu? Tumefanyaje ile? Aha. Sasa nafikiri hii kazi na yenyewe zinafanana. Ziko hivyo hivyo yani. Mazingira yake ni yale yale. Yale yale.
Sawa.
Haya tofautiani chochote. Wale jamaa wana silaha, silaha zenyewe wanazo za kawaida sana, sio?
Sawa.
Si lazima afe mtu. Si lazima kuwaua. Ila tuna uwezo wa kuwakamata vizuri. Sio?
Sasa.
Hawa jamaa bado wamelala. Wewe. Bwana Tete, vipi bwana? Mnalala?
Najua la pesa yake iko wapi?
Shida kweli kweli. Sasa afande unalala kweli? Tupo kazini unalala?
Bwana Tete umechoka sana.
Haya, umevamiwa hapo, unafanya nini sasa? Unatakiwa kuwa makini, kuwa makini sana. Muda wote, wakati wote. Askari halali hata siku moja. Askari halali. Sasa kama mmeanza kulala mapema hivi, na hii kazi tunatakiwa tuifanye siku moja. Tutafika? Tete, basi nyingieni mpumzike kidogo. Maana naona leo huu ugeni mtauchukia.
Huko mzee.
Afande.
Yeah.
Sogea kidogo. Nini? Kama mnavyojua kwamba askari yoyote anatakiwa kuendesha mambo yake kwa siri sana. Acha hao jamaa walale, lakini hao hawana kazi wala hawaijui kazi yoyote. Hawa jamaa waliwahi kukutana na wahalifu face to face. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Face to face. Lakini hakuna walichokifanya. Hivyo tunatakiwa sisi tufanye kazi iliyotuleta. Usiwasikilize sana hao mabwana.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Zamani iko hivi. Sawa? Ile njia walioelekeza inanyoka moja kwa moja. Lakini hii inayonyoka moja kwa moja kuna sehemu ambapo kuna wanyama wakubwa. Ni sehemu ambayo iko wazi. Tunaelewa vizuri? Ni sehemu ambayo iko wazi. Ni kama open space fulani, japo ina majani lakini si marefu ya kuzidi kimo cha mtu. Sio? Ndio ambapo maeneo wanapatikana hawa wanyama. Hawa jamaa wanajifanya wazoefu sana hawa wanyama. Sawa? Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini. Wanaweza kuleta uzoefu kwenye mambo alafu baadaye Akapotea mtu.
ikawa tatizo.
Sio? Lakini kitu kingine ni kuwa angalifu. Kwa hiyo tukipita ile barabara au hiyo njia ambayo wanaelekeza, tukifika kwenye open space tutakuwa tumekaribia kabisa kuingia kwenye msitu.
Sawa.
Ambapo ndipo wamejificha mabwana. Mimi najua wewe uko vizuri sana kwenye ramani.
Tajaribu kufanya kitu ambacho kizuri.
Jaribu kutengeneza mazingira fulani mazuri. Tujue kila eneo tunalofika liko vipi. Na jitahidi sana kuchukua picha za maeneo. Unaelewana vizuri?
Sawa.
Kwa makini. Usitumie risasi pasipokuwa na sababu ya msingi.
Ndugu waheshimiwa, katika safari yetu mpaka hapa tulipo tushatembea kilomita 8. Kwa hiyo bado kama kilomita 7 hivi tufike eneo la tukio.
Hebu tuangalie ramani.
Hapa mkuu, kwenye GPRS ushaanza kutumia kilomita kama 8, bado kilomita 7. Then kuna 25 degrees that remain to reach our destination. So we'll be there soon.
Okay, right now.
Yeah.
Wapi tunakwenda?
Huku.
Yes. Jaribu kuangalia kidogo mwelekeo. Ama kuna chochote tunaweza tukakiona huko. Sioni chochote. Songe mbele. Tete. Hii ni maiti.
Mkuu.
Huyu mtu tayari amekwisha fariki. Lakini anavyoonekana hajauawa kwa mnyama mkali. Amenyongwa huyu. Kuna watu wanaishi maeneo haya?
Hapana, ni sisi wawili tu, mimi na huyu jamaa.
Lazima tumaki kitu hapo. Itakuwa ni hawa jamaa. Salama.
Sawa sawa.
Kuna alama za viatu hapa. Unaona alama hizi? Hawa watu wako mbali. Na wao ndio waliofanya tukio hili. Tutaelewana? Na si mtu mmoja.
Sawa bosi.
Kwa sababu ni alama tofauti tofauti. Ni kundi la watu. Kuna watu wanaishi humu?
Hamna bosi. Tupo sisi tu.
Lazima umaki kitu hapo.
Sawa sawa.
Tunaelewana?
Tangu.
Sikiza. Tutapita hivi. Sawa. Alafu Tete na mwenzio taingilia hapa. Then afande Zai tutapita hapa. Kama kawaida. Tengeneze V. Tuende taratibu kwa uangalifu. Alafu tutakutana mbele.
Sanko.
Kwa makini. Makini sana.
Hakuna lolote. Hakuna chochote hapa. Hawa jamaa watakuwa wameshakimbia mbali sana. Kuna lolote mliona huko?
Hapana mkuu.
Mliona chochote? Vipi? Kuna mlichambulia huko?
Hamna chochote.
Hakuna kitu.
Hawa watu watakuwa wamekwenda mbali sana.
Ndio.
Hivi viatu vimekuja kunipotezea hapa. Sasa tuelekee na mwelekeo wetu wa ramani, sio?
Sawa.
Tuende mpaka sehemu ambapo tutapata kwa urahisi.
Sawa sawa mkuu.
Watete, tuongoze njia.
Yeah. Sawa.
Mkuu, mpaka sasa hivi naona tunakaribia katika tukio. Manake ramani yetu inasoma kwamba tunakaribia kutokana na cell phone tracker. Hii ni GPS inasoma kwamba phone tracker ipo karibu. Inasoma kwamba tunaweza tukamkamata huyu mtu kupitia ile simu ambayo tulioitrack kule ofisini.
Okay.
Kwa maana wapo karibu sana, muda wote hao tunaweza tukakamata na tukaweza kwa face.
Na hii vipi?
Inaonyesha kwamba ile simu ipo karibu zaidi. Kwa hiyo natakiwa tujipange. Yaani kikubwa kinachotakiwa ni kujipanga sisi tuwafesi wao kwa sababu ni karibu sana.
Sasa jamani, kama mnavyojua hawa watu wana silaha. Sawa? Na kama tumewakaribia tunatakiwa tuwe sasa imara zaidi, tuwe makini zaidi, tujue tumekuja kufanya kitu gani. Sio, unaelewana vizuri?
Sawa sawa.
Huyu Tete yuko wapi wewe? Yuko wapi bwana?
Tete atakuwa kaenda kujisaidia, kapita hivi.
Mheshimiwa, huyu poli kalizoea, atarudi tu.
Sasa ataendaje kujisaidia bila kutoa taarifa yoyote? Ili poli sawa, mmelizoea. Lakini mnajua kwamba tunafanya kitu gani na mnajua kuna watu wa design gani wapo humu. Sasa kama kila mtu ataamua aondoke au aanze kufanya anachofikiria kukifanya, tutalaumiana. Tuwe makini.
Sawa. Tunataka tujiandae mkuu.
Tuelekee right.
Right.
Afternoon inakuja.
Unasikia?
Yes mkuu.
Inatakiwa tutoke salama katika msitu bila kumpoteza mmoja kati yetu.
Sawa mkuu.
Na tutoke tukiwa nyaraka tunazo. Kuna watu wanatusubiri katika ukanda wa bahari na wana meli kwa ajili yetu.
Okay.
Kinachotakiwa tutoke na nyaraka, tunaenda tunawakabidhi nyaraka, wanatugia mpunga wetu, tunamalizana nao.
Cha msingi ni kuimarisha tu ulinzi wetu tukawa imara ili tuweze kufanya mambo mazuri zaidi.
Hiko ndio kitu kinachotakiwa. Tusiache yoyote tunakutana naye katika umbo. Vipi, mbona umekuja hivyo?
Bana, ile operation ya kuwatafuta ndio leo imefika.
Unasemaje?
Ile operation ya kuwatafuta ndio leo imefika. Wamekuja maaskari wanne, polisi wa kike mmoja na polisi wa kiume watatu. Tena Nimekuja na masogeza hadi hapo mita 2 kutoka hapa.
Wamekuja hawa? Sasa sikiliza nikwambie kitu sawa. Kuna kitu unachotakiwa kufanya wewe ili tuondoke katika msitu. Sisi tunakuaminia wewe.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo tunaomba tuletee kila taarifa ambayo wao wanaipanga, sawa?
Sawa sawa kabisa.
Na kingine
Mkuu.
Ya.
Mbona umemuua wakati anatuletea taarifa nzuri?
Huyu sio mtu mzuri. Kama aliweza kula mkate wa bwana, ashindwe kula mkate wa bibi. Tondokeni.
Nisikilizeni. Sawa. Sogea kidogo. Mmewaona jamaa walivyo. Ni si watu wa mchezo. Mmeona silaha walizonazo. Sasa sikiliza. Piga jaribu kutafuta mawasiliano na makao makuu. Haraka iwezekanavyo. Naomba msaada wa ndege.
Air Force, Air Force, over.
Yes, over. Over.
We are located from Kisarawe. Tunahitaji msaada wa mapigo ya anga. Over.
Hello. Kamwambie mkuu wa askari wa polisi wanahitaji msaada. Wanaonekana vita ya chini wanaelewa, okay? Fanya hivyo haraka sana.
Sawa. Sikiliza. Hatujui hao jamaa wako wapi. Sawa? Wala hatujui wanaelekea wapi au wana mpango gani na sisi. Sasa la msingi, sawa? Tunatakiwa tutafute sehemu tujifiche, tusubiri huu msaada. Pita hapa.
Macho. Umeshafanya mawasiliano na hao askari walioenda porini?
Hapana, sina mawasiliano yote mpaka hivi sasa.
Hebu nenda ufanye nao mawasiliano tujue nini kinachoendelea huko. Oh. Mawe. Vipi, kuna usalama huko?
Hakuna usalama afande. Hali ni mbaya mno.
Kwa hiyo nini kinachohitajika?
Yaani hapa inahitajika maaskari waongezeke na usafiri.
Kwa hiyo tupeleke magari?
Hapana. Gari hazifai. Hapa barabara hakuna, ni mapori matupu. Hapa kinachohitajika kule labda tupeleke usafiri kama mara ya kwanza.
Ina maana kwamba tupeleke tena helikopta.
Yeah.
Okay. Hebu nenda, nipe dakika chache. Fanya huo mpango.
Hii vita ni ngumu sana. Inabidi tuwe na ujasiri kwa kushinda. Maana kwa hali